Hakuna mami mwingine atakubali mkujiange kumnyonga, alafu anakupembeleza, alafu anakuokoa, alafu anakufanyia mazuri, akimaliza mnarudi mnataka kumchinja. Hapana, mimi nitawaokoa vile Yesu alinituma, nitawatendea mazuri. Wale watanisikia wataona uzee yao mpaka wechukuu. Wale watanisikia ni shauri yao, shauri Mungu ana thawabu yake. Kwa hivyo umesimama upande gani? Wa kunipiga risasi ama wa kusarendi upate Yesu?
Nasarenda nifuate Yesu na uniombee mami kwa imani nitabadilika.
Rudia na useme na sauti kubwa.
Ndaserenda mami na uniombee kwa imani nitabadilika. Na sitakuwa nafanya maovu. Grupu mbaya natengana nayo kuanzia leo nikitoka hapa.
Hautanifikiria mabaya ya kuniua na bunduki tena.
Sitakuwa mabako, sitakufikiria kuwa kwa bunduki. Ndafikiria kujua mami ameniokoa.
Utasarenda.
Ndasarenda
Sarenda mtoto, mimi huyu mami mnataka kuua, mimi ndio nitaleta amani Kenya. Mimi ndio nitaleta amani kwenu. Bila mimi hamwezi ona amani, bila Yesu wangu hamwezi ona amani. Na ndiye alinituma mwanamke mimi niwanyonyeshe, niwapitize kwa hii mtoni inaitwa bunduki, hii mtoni inaitwa mochari. Alinituma akijua mko hivyo, na alijua mko hapa, hakunituma mnipige risasi.
kweli mami. Sitakubali hata mtu anitumikie ama niambie twende tupige mami ama twende tuibie mami ama twende tuharibu mkutano wa mami.
Umesarenda.
Nimesarenda kuanzia leo mbele ya kila mtu, nimesarenda kabisa.
Thank you. Kuzaliwa umezaliwa wapi?
Upande wa Kapsabet, Nandi County.
Wewe ni Mnandi.
Mi babangu ni Mnandi, mamangu ni Mluya Mtiriki kutoka Shamakhokho.
Sasa naona hata ukiwa Mnandi utaua mimi upate raha kweli?
Hakuna randa pata.
Ukizaliwa ulipewa risasi ya kuua mubiri.
Hapana, hakuna risasi nilipewa kwa mhubiri.
Ulipewa wazaliwa wasaidie dunia, mtoto ni wa ulimwengu na mtoto ni wa mama akiwa kwa tumbo, lakini akitoka nje ni wa ulimwengu.
Kata waya huku. Tumia hapo kwa yangu. Utakata waya.
Ulimwengu ya kwanza ni Injili, kuhubiri, na ulimwengu ifuatayo ya kuharibu mtu yule amekataa mahubiri na mimi ni kifo.
Utakata. Sema mimi.
Ya pili ni mochari. Mochari ikitoka na wewe inakutuma kwa kaburi, kaburi inakutuma kwa sanduku, ni kwa nini? Kwa muchwa.
Umekatanga waya.
Sasa hiyo usikubali kupitia kaburi.
Eh, unaona kama hujaizoea utakata.
Mtoto kwenda okoke kama unanisikia.
Unasikia mwenye kana nini kwa mkono yako? Uko na senda.
Nakusikia mami.
Sifurahii nyinyi kupigwa marisasi mkilala kama umbwa, na mnafaa muwe hai muokoe Kenya, mnafaa muwe hai gwalinga kikwama msukume. Hata hii mtoto furu mkata anasema waiwai, sijui amenunua kondoo tatu, sijui amenunua vijana wa Kongo wanimalize.
Gani? Eh? Gani?
Huyo waiwai nasikia nilikuwa namsaidia vile nimesaidia huyu, sijamkosea.
Hizo ya cassette. Alafu tutumie unanitumia.
Na wewe nimekukosea hapo.
Haujanikosea mami.
Hmm?
Sasa unaona ukiua mtu lana hatia ni mbaya sana.
Ni mbaya kabisa mami.
Sasa uko pande gani? Ya kusarendi ama ya kuniua?
Upande wa kusarenda.
Sawa. Kaa na wengine. Nikiomba maombi uponenda, ndivyo naombanga. Na mtu unasikia nikifaliza hata mtu nguo anaenda anafanikiwa. Umesikia vile nilipatia huyo 10,000 ikazaa mpaka mamilioni. Hata wewe ukiamini Mungu wangu utakuwa meneja wa kesho, utatoa waisi wengine kwa njia. Kazi ya serikali itakuwa rahisi, utasaidia serikali, utasaidia Mungu na Mungu mpaka kutawale. Utanona kupita hapo. Unaona vile nasaidia, tunawapatia mpaka kazi ya 600,000 na hajasoma. Mtoto wacha tu, wacha nitafurahi. Kabla sijamaliza mambo yote, wale sijatambua nitawatambua Sunday. Mnasikia hata mambo ile ilikuwa ile natengeneza ni mzuri. Mnasikia wakuniua na sarendi mbele yenu mkisikia. Haya, mmesikia mwingine amepiga simu mwenyewe mkisikia? Mnaona Mungu ndiye ananilinda na nyinyi pia atawalinda. Hakuna mtu atapata kisirani. Nitakuwa hai ndio niokoe watu kama wale.